Kwanza nipende kuomba radhi kwa wananchi wa manispaa ya Mpanda kwa kukosa huduma ndani ya siku 3. Tokea Alhamisi bomba letu la inchi 10 lilipasuka na mafundi walikuwa wanaendelea kukarabati na leo tumefanikiwa. Na pia ili kuondokana na hii changamoto tumeagiza vifaa kwa sababu mabomba mengi yako kwenye uchakavu. Kwa hiyo tumeagiza vifaa ili tatizo mara litakapojitokeza sehemu nyingine tutaweza kuweza kulitengeneza na huduma kurejea kwa wakati.
Changamoto kubwa ilikuwa ni hii service duct ya TANROADS ni ndogo, kwa hiyo ilikuwa imejaa matope. Tumefanya jitihada za kutoa hizi bomba, siku ya jana tukawa tumefanikiwa, na leo kama unavyoona tunataka turuhusu maji yaweze kwenda kwa watumia maji. Lakini kitu kikubwa zaidi nilikuwa nataka tupate ushirikiano kutoka kwenye TANROADS wanavyokuwa wanaweka service duct, tuweze kuweka service duct kubwa ambayo inaweza ikasaidia kuzitoa bomba, kwa sababu hii service duct iliyopo ni ndogo sana, imetusababishia kuchukua muda mrefu sana kutoa bomba. Ukizingatia katika service duct kuna matope, kwa hiyo imechukua muda mrefu sana, lakini leo ndo tumeweza kukamilisha takriban siku 4. Sasa hizi siku 4 zimesababisha changamoto kubwa kwa watumiaji maji. Lakini mafundi wa MUWASA wamekesha siku 4, takriban siku 4 hapa kuhakikisha huduma inarejea kwa wananchi.
Sehemu ambapo bomba limepasuka ni katikati ya barabara, hivyo kulikuwa na kazi kubwa sana ya kulitoa bomba lilikuwa limepasuka kiasi ambacho kwa kweli imechukua muda mrefu sana. Lakini niseme kwa sasa hivi, kwa namna baada ya vifaa vyote kupatikana, ni watoe wasiwasi wananchi wa Mpanda kwamba huduma ya maji itarejewa leo hii, na nafikiri muda si mrefu sana mpaka kufika saa 8 mchana huduma hii itakuwa imerejea kutokana na kwamba kazi hii itakuwa imekamilika. Kama ulivyoona mwandishi wa habari kwamba mafundi hawajatoka hapa site na tayari kazi wameshafanya, wamebakiza ni sehemu ndogo tu ya kuweza kufanya marekebisho. Kwa hiyo niwaombe tu kwamba tuondoe taharuki, kuanzia leo watapata maji, na hivi basi tuombe radhi tu kwa kile ambacho kimetokea, na kwa niaba ya mheshimiwa mkuu wetu wa wilaya anasema kwamba wananchi waondoe taharuki, maji yatarejea leo, na nafikiri tutakuwa na utaratibu wa kutoa taarifa. Ni kwamba tu kwamba taarifa rasmi haikutolewa, lakini niamini kwamba kuanzia sasa taarifa rasmi itakuwa inatolewa, ni nini kimetokea, tunategemea kufanya nini na kwa muda gani tutakuwa tumetatua hilo tatizo, ili kuwafanya wananchi wasiwe katika taharuki.
Tumekaa takriban siku kama 3-4 hatupati maji, kuanzia siku ya Alhamisi au tuseme kuanzia siku ya Jumatano, Alhamisi, Ijumaa mpaka Jumamosi yenyewe shida ya maji ilikuwepo, lakini tunamshukuru Mungu maji kwa sasa tunapata. Maji kwa kweli ilikuwa ni shida kwa sababu hatuna desturi ya kuamka alfajiri kwa ajili ya zoezi la maji. Lakini hapo ilipotokea kwamba maji hatuyapati, ililazimika wanaamka saa 12 wanawahi sehemu zingine ili kupata maji, kwa sababu huku katika maeneo yetu maji huwa ni ya shida zidi ya kwenye mabomba ya miji. Na sisi kama wananchi hatukutambua tatizo ni nini, basi tukawa tuko kimya na sitofahamu hiyo. Tumekuja kujua kwamba ilitokea athari kidogo, basi tunalishukuru hata pia shirika linalohusiana na mamlaka ya maji MUWASA, ambalo mpaka sasa hivi kwa jitihada zao tunawashukuru, maji tunapata, tunajaza vyombo, tunaendelea na huduma za kimaisha.